Kibisawala. Kevo, niache, moyo wangu una maumivu, moyo wangu unaumia jamani. Nataka kaka, hakuna msemaji anatoka anasema daima mbele nyuma mwiko tofali la ubingwa. Tajiri kashasema Milos Maimina. Nisikilizeni niwaambie jamani, hatuwezi kuwa bingwa kama tunaendelea kukumbatia matajiri, matajiri wavunja kuni. Tajiri unatoa hela ya boksa, unauliza wewe tajiri kweli? Sasa kwa wale wachezaji Mo anasema ametumia bilioni 87. Niambie nyie leo mashabiki, GSM katumia shilingi ngapi kwa wachezaji anaowaleta? Mbona haringi? Mbona akai Star Life akawasimanga Yanga? Simba tunasimangwa na tajiri, mmekaa kimya. Mimi nachoambia ni huzuni. Doni Mendes anasema ni huzuni. Haya, wanayanga, tuendelee na tofali la ubingwa. Hey, kateni kadi za wanachama, lipieni Yanga hivyo. Yanga wanachokifanya msimu huu, wanatukeketa, wanatubemenda, wanatutaili kwa mara ya pili. Kuna dadeki. Yaani ukiwa shabiki wa Simba lazima watunyoshe jamani. Niwaambie kitu kimoja, Yanga kuna wachezaji wa Singida ni Watanzania, mnajua hicho kitu? Asabada ni Mtanzania, Keyekeh ni Mtanzania, yule kiungo namba 6 Damaro Camara yule ni Mtanzania. Damaro Camara ni Mtanzania. Kwa hiyo wale pale wanaweza wakaja Yanga kama Watanzania watatu, Keyekeh, Damaro Camara na Asabada ni Watanzania. Watanzania safi wale, kama alivyokuwa Kibu Denis. Wale wakisajiliwa Yanga wanasajiliwa kama Watanzania. Ananiambia mechi za ufunguzi tunakuja Simba hatuji. Damaro Camara, Keyekeh, Asabada ni Watanzania. Jamani, nataka niwape habari nyingi, sema ndo hivyo. Jamani, mtu mnaulizia Kibu. Kibu anafanya majaribio Marekani, na kama Kibu akisajiliwa hata kukaa benchi anaondoka Simba. Hebu angalia kiasi gani hatua Simba iliyofika. Yaani mchezaji ana mkataba anaenda kufanya majaribio timu zingine. Kila msimu Kibu anaenda kufanya majaribio, anagoma, anafanya majaribio, anagoma. Jamani, kama Yanga wataniruhusu ninyanyue kombe msimu ujao, nitanyanyua tena kombe msimu ujao. Musa akafika Yanga, mama yangu we. Jamani, Mpanzu, nitarudia tena, Mpanzu katika hizi timu mbili anacheza moja. Otherwise Yanga au acheze Singida. Mshanielewa. Mpanzu mshikaji wake ni Marouf Tchakei, udadadeki. Marouf Tchakei wa Singida. Nashukuru sana, nashukuru sana mnaosema natisha. Eti Simba tunaenda kumsajili Mabululu, mchezaji wa mwaka 90, Mabululu. Wa nini sasa? Jua hamjui. MCHOME niko hapa kwa hisani ya wananchi. Matajiri ninao na natamba nao. Pokea MCHOME, mbona mimi nakutumia request uji babu? Baraka mara ya mwisho hii. Jamani, mimi napokea miamala ya vocha, namjua Arthur Bada. Mnamjua Keyekeh? Keyekeh ndo alimfunga Musa Pinpin kama la faulo ya moja kwa moja. Jamani, kitu nachoambia hamtaji Simba bingwa ya nyoko. Jamani, Simba mnamloga Baraka wangu. Jamani sana mwanangu, alafu unaongea ukweli. Anaitwa jamani, ngoja niwape update nyingine. Kuwa live ni maisha yangu bila mashabiki wa Yanga hayawezekani. Naweka dhahiri shahiri, mashabiki wa Yanga mmekuwa mnanisapoti, mnaniunga mkono, mnanifanya na kuwa MCHOME, eti MCHOME Balakonte. Tuheshimiane, tuheshimiane kabisa. Mimi naitwa MCHOME Elie Mpanzu, umeelewa?
Fanya vile kwa
Umemwona? Hapa sura issue ya Mpanzu namfuata, yupo mzee Shibao. Akifika sasa namtia issue ya Mpanzu.
Ambao mko anasema waambie wanasimba watume, sio wanayanga tu. Jamani, sijawahi kupokea muamala wowote kutoka kwa shabiki wa Simba. Miamala anaopokea mara nyingi ni ya mashabiki wa Yanga wakiwa Marekani. Tunaumia, ila MCHOME, sisi Simba tunaumia. Mwanangu, kitu ambacho ukijui, Simba ina viongozi wahuni, Simba ina viongozi wajanja wajanja. Jamani, bado sina maambiaje na wapandishe kausheni. Simba ina viongozi hadi mashabiki wake. Aya, Lule Kale anachome tatizo, watu wa Simba wa sasa hivi hawaelewi Aha. Jamani, msilete MCHOME Balakonte, tuheshimiane. Jamani, mbona ajitahidi kwa MCHOME? Kwa nini kuna jamani, Mpanzu ni mwananchi mtarajiwa. Jamani, request ni nyingi, hata sijui nimpandishe nani nimwache nani. Rudra mgonjwa is here my friend. Pole bana Rudra, unaendeleaje familia yangu? Familia yangu MCHOME Eliki. Aya, leo anasema mwambie Ahmed Ally asiwe anafunga comment. Hali ngumu. Jamani, mimi natoka live sasa, bando langu lishatuma message hapa linaenda kukaa.